Niaje niaje. Round this wacha tuongelee local league. Ha? Ligi yetu ya hapa mtaani. Na imekuwa season moja tamu sana. Ups and downs mingi sana, surprises mingi sana. I think tuongelee top of the table. Tusker wamekuwa pale juu almost the entire season. Big up to Coach Matano, I think anafanya job poa. Wamekuwa confirmed hao ndo wata represent country CAF Champions League. All the best to them. I think ako na kikosi poa sana. KCB, sitadanganya, nilikuwa nafikiria Zico ata come through, but Zico amebuild kikosi strong sana. Uliona signing zake na saizi wako pale second. I think team strong strong sana. Next season watatesa obviously. Alafu Ingwe wako pale third. Ingwe wali lose games crucial sana hapa katikati juu wangekuwa pale juu, lakini kuna loss kama ile ya Mathare, I think iliwaumiza sana. So Ingwe number 3, very good job. Twende pale down, Mathare bottom of the table, shocking for me. I think Mathare ndo timu moja imekuwa consistent sana kwa hii ligi. Saa ingine hao ndo king of draws, eh? Lakini wamekuanga pale consistent, lakini this time sioni wakiponea. Mathare naona watateremka hii ligi. Najua Frank anafanya job yake pale, lakini sioni. Vihiga United pia hawajakuwa hii season. Kuna time venye walikamingi the first time walitesa wakatesa, lakini this season inakaa ngumu kwao, hao siwaonei mazuri sana. Western Stima pia wako pale penye Western Stima anawapatia hongera mazee pale Facebook mazee, admin wenyu noma noma noma, lakini kwa grao mazee mambo tofauti mazee, hawaperform venye wako na perform, wame lose players obviously tunaelewa, lakini wako pale very very close to relegation. Nitaongea timu zenye zimenisumbua akili na hazija come through, eh? Na kuna timu mbili mazee mi lazima tu niongelee. I think nilikuwa nimewarank sana, nilikuwa nimewarank sana na hawaja come through. Timu mbili zenye nilikuwa nimerank na hazija come through. Ya kwanza ni Wazito. Wazito walikuwa na hype yote beginning of the season mazee, kelele kelele nini nini, lakini Wazito sahii wanacheza number 9 bana. Hey, Wazito mazee, I think kulikuwa na overhype juu ya Wazito, bado hii ligi hawajaweza. Wacha tuone venye itakuwa next season. Sahii najua coaches ameshikilia sasa, na coaches ni coaches, anaelewa hii kitu, so wacha tuone venye next season itamwendea. Na alafu timu ingine imenishock pia ni Bandari. Bandari hype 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 hype, pia admin wao pale hype kibao, lakini hawaja come through. Naona wanacheza namba 6 pale. So pia Bandari wamenidisappoint kiasi. Alafu Sharks pia kuna venye nilikuwa nafikiri Mluya atafanya mambo, lakini wapi. Hiyo ndo review yangu ya ligi yetu ya hapa mtaani. Bado Tusker wako guaranteed watachukua ligi, bado kuna magame kadhaa. Wacha tuone nani atachukua ligi season. Lakini so far Tusker kudos, mtu represent poa. Kogalo kudos, mtu represent poa pia. Pale CC juu mlichapa Ingwe pale kwa finali. So hao ndio representatives wetu wawili. Wewe unaonaje? Wewe ligi ya mtaa imekuaje? Uko na feedback gani? Come through, share, to discuss, tuseme timu zetu zinachezaje, eh? Ama vipi? Baadaye.